Naam. Suala jingine linasema tunakatazwa kusema maneno yasiyothibiti ndani ya sala. Je, kusoma dua kama zile dua za kuomba kujikinga na shari ya Masihi Dajjal mwisho wa tahiyatu kabla ya kutoa salamu kumalizia sala, je, dua ile si maneno ambayo yatakuwa nje ya sala? Kwa sababu tunavyojua tahiyatu imekubalika kwa makubaliano ya maulama. Je, hiyo dua tunaweza kuisoma? Jawabu ni kwamba tuliwahi kusema hapo kabla kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja katika hadithi kwamba alikuwa akiwafundisha hii tashahudi kama alivyokuwa akiwafundisha sura katika Qur'ani, kwa maana alikuwa akiwalakini hii tashahudi ambayo ni tahiyatu kama alivyokuwa akiwalakinia sura katika Qur'ani. Kwa hivyo naam, tashahudi ameifundisha hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo amewaambia vile vile sallallahu alaihi wasallam masahaba zake kwamba baada ya kuisoma hiyo tashahudi, basi mtu anaweza baada ya hapo kusoma dua ambayo anaitaka, kwa sababu katika hiyo hadithi ya kufundisha tashahudi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yani alikuwa akiwaambia kwamba waseme tahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Halafu akasema hapo sallallahu alaihi wasallam, akiwa atasema hivyo, yani salamu alaina wa ala ibadillahi salihin, basi hii dua itampata au itamfika kila mja aliyekuwa mwema katika waja wa Mwenyezi Mungu mbinguni na ardhini. Kwa vile anasema amani au salama iwe juu yetu na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu walio wema. Kwa hivyo akasema sallallahu alaihi wasallam, itamfika kila mja wa Mwenyezi Mungu aliye mwema mbinguni na ardhini. Kisha akaendelea sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, thumma yatakhayyaru min almas'alati ma shaa, kama ilivyokuja katika riwaya ya Muslim na Daud na Nasai na Imam Ahmad, kwamba kisha achague katika maombi kile ambacho nataka aombe. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ruhusa kwamba mtu akishashuhudisha, yani akasoma hiyo tahiyatu mpaka pale abduhu wa rasulu, basi halafu taban, ikiwa ni tahiyatu ya mwisho, ikiwa ni tashahudi ya kumalizia sala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kisha achague katika maombi anayotaka aombe, au kama ilivyokuja katika riwaya ya Abi Daud na Imam Ahmad, thumma liyatakhayyar ahadukum min ad-du'ai a'jabahu ilayhi fayad'u bihi au falyad'u bihi, kisha achague mmoja wenu katika dua ile ambayo anaipenda zaidi, basi aombe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe baada ya kuifundisha hiyo tashahudi au tahiyat, akasema kisha mtu anaweza kuchagua katika dua ile ambayo anaipenda mno aiombe. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wamemuomba baadhi ya masahaba, kwa mfano Abu Bakar radhiyallahu anhu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, allimni duaan ad'u bihi fi salati, nifundishe dua nitakayoomba katika sala yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qul allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Akamwambia, sema ewe Allah, hakika mimi nimeidhulumu sana nafsi yangu, wala hasamehi madhambi isipokuwa wewe, basi nisamehe msamaha utokao kwako na unirehemu, hakika wewe ni msamehevu mrehemevu. Vile vile Imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kama ilivyokuja katika riwaya ya hadithi ya Abi Huraira kwa Muslim, amesema sallallahu alaihi wasallam, idha tashahhada ahadukum falyasta'idh billahi min arba'a, atakaposoma tashahudi mmoja wenu, kwa maana akimaliza kusoma tashahudi, yani ile tahiyat, falyasta'idh billahi min arba'a, basi aombe kinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na mambo mane. Yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Kwa hivyo akafundisha sallallahu alaihi wasallam vile vile dua ambayo mtu aisome baada ya tahiyat, kwamba aseme naomba ewe Allah nakuomba unikinge au naomba kinga kwako kutokana na adhabu ya Jahannam na kutokana na adhabu ya kaburi na kutokana na mtihani wa uhai na mauti na kutokana na shari ya mtihani wa masihi muongo. Vile vile imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba yani dua kama hiyo katika sala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Urwa ibn Zubair katika Sahihi Bukhari na Muslim, kutoka kwa Bibi Aisha mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bibi Aisha alimwambia Urwa ibn Zubair kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fi salati Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wa fitnati al-mamat Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal-maghram. Kwa hivyo dua kama hizi Mtume sallallahu alayhi wasallam kazifundisha, na vile vile imepokewa kwamba yeye sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiziomba katika sala yake, na bila shaka inakusudiwa pale ambapo aliwaambia masahaba kwamba wanaweza kuomba dua, napo ni pale baada ya kumaliza tashahudi ya mwisho katika sala kama ilivyotangulia katika hadithi za mwanzo. Kwa hivyo hapana neno kusoma dua kama hizi, na bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam katoa ruhusa kwamba mtu achague dua ambayo anaipenda aisome hapa. Kwa hivyo si lazima hizi, ikiwa mtu anazijua dua nzuri nzuri na ni mwenye kufahamu yani lugha na anafahamu maana, basi anaweza kuchagua dua yoyote ile akaisoma. Lakini bila shaka zile ambazo kazifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inafaa zipewe kipaumbele, na ikiwa tatosheka na hizo, ziko nyingi sana dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye sallallahu alaihi wasallam kapewa jawami'ul kalim, kwa maana kapewa maneno ambayo yana maana nyingi, maneno yakiwa ni mafupi lakini yana maana nyingi. Kwa hivyo hana haja mtu kusoma dua ndefu, akitosheka na dua za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ni fupi lakini maana ni nyingi na ni ndefu kuliko lafudhi yenyewe. Wallahu ta'ala a'lam.